Ikotoka mbali kule wanakokwenda bali pia.
Kwanza hawakutegemea kwamba wanaweza wakafika juu.
Ndio.
Kwa lugha ya mlimani wanasema hawakutegemea kutoboa, lakini wote wameweza kutoboa kwa sababu tulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa na mguu mmoja.
Kutoboa. Ulihakikishaje huyu anafika kule juu na huu mguu mmoja?
Cha kwanza ilikuwa ni kumwandaa kisaikolojia, kwa sababu maandalizi ya kisaikolojia ni muhimu sana kuliko hata maandalizi ya nguvu, yani physical fitness sio muhimu sana, lakini umuhimu wa kujiandaa kisaikolojia inakuwa inachukua nafasi kubwa. Sasa huyu tumeweza kumwandaa na akawa ameamua ni kwenda, akawa ameamua tunaenda, tunaenda, lazima tufike mwisho. Lakini Liz naye alikuwa amejiandaa sana, kwa sababu tulitegemea nafasi kubwa tutatumia Joylet, ila Liz alitembea nafasi kubwa, alikuwa anatumia mguu wake mmoja na mguu mwingine ambao yani hakutaka kwenda kama mlemavu, hapana, alitaka kwenda kama mtu wa kawaida tu, japo mguu wake mmoja una goti ambalo linahitajika tulichaji ili liweze kufanya nini, liweze kusogea Na ya.
Ama chaji na nani na umeme.
Kwa hivyo unaona huduma ya kuwa na sola Mlima Kilimanjaro imeweza kutusaidia kwa sababu bila kuwa na sola Mlima Kilimanjaro hatungeweza kuchaji betri mguu goti la Liz.
Mguu wa Liz, goti la Liz.
Autres et de toute la préparation qu'on a fait.
The courage went from everybody around who helped her and also the 1 year long preparation that we had.
Que c'est pas parce qu'on est handicapé qu'on peut pas faire comme tout le monde et qu'il faut essayer.
It's not because we have a disability that we cannot do something, and we just have to try and it will be fine. Everybody should come to the Mount Kilimanjaro. It is beautiful. The nature is amazing. The country is just so welcoming. The people are great. Tanzania has so many things to offer, and it is just a welcoming country and a beautiful experience.
Kama hiyo haitoshi, wamekuwa na mtu mwenye changamoto ya mguu, lakini na yeye amehakikisha anafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Msimu tuseme ndio umekuwa mkubwa. Mara nyingi msimu unaanzaga kuwa mkubwa mwezi wa 8. Lakini sasa hivi tumeanza toka mwezi wa 6 katikati, idadi ya wageni wameongezeka. Miundombinu ni mizuri, miundombinu ni mizuri kama wengine umewasikia ambao wamepanda. Tuna mlemavu amepanda, amefika mpaka kilele cha Kibo cha Uhuru kabisa na amepata huduma ya kuchaji Goti lake.
Goti lake.
Maana ni kweli kuna wageni ambao wanapanda huwa wanahitaji huduma ya umeme, lakini kama umemsikia. Kwa hiyo tunajipanga na tunaendelea kujipanga kupokea wageni wengi. Changamoto haziwezi kukosekana kwa wawili watatu, lakini tunajitahidi kabisa kuhakikisha miundombinu iko vizuri, na kama utaona maeneo mengine wapo wataalamu wanatengeneza njia zikae vizuri, kutoa maji barabarani, kuhakikisha kwamba kuna mifereji ya kutosha ili wageni wetu waweze kupanda salama na kufika salama Uhuru na kurudi pia salama.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na hapa ni moja kwa moja kutoka Marangu Gate, mita 1879 kutoka usawa wa bahari, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.